Ibada kamili ina gharama ya kwake. Ibada lazima ikugharimu. Kutengeneza moyo wako, moyo wa ibada lazima ukugharimu kwa kiwango fulani. Mahusiano yako na Mungu lazima kugharimu kwa kiwango fulani. Kutembea kwako na Mungu lazima kukugharimu kwa namna fulani. Lazima iwepo gharama ya kutengeneza mazingira fulani ya wewe na Mungu. Maisha sio lele mama. Maisha sio mchezo mchezo. Maisha sio maigizo. Maisha ni biashara. Kama maisha ni biashara, kiwango cha uwekezaji wako kitaamua kiwango utakachofika kwenye mambo ya kiroho. Kiwango cha uwekezaji wako. Kama maisha ni biashara, kwa kiwango cha uwekezaji kinaamua kiwango ambacho utavuna kwenye uwekezaji uliofanya, na kiwango cha uwekezaji kinaamua mahali utakakofika. Kwa ukiwekeza kidogo utafika pafupi, ukiwekeza kidogo utapata faida ndogo, ukiwekeza pakubwa utapata faida kubwa. Yohana 12:24 inasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano ikianguka ikabaki hivyo hivyo, Yesu alisema ikabaki hivyo hivyo, inasema haitazaa, haitaleta matunda. Kiwango cha uwekezaji wako kitaamua kiwango cha matunda utakachovuna. Amin amin nawaambia, chembe ya ngano ikianguka isipokufa itabaki hali hiyo hiyo. Kiwango ambacho unajidedicate mwenyewe kwa Mungu ndiyo tiketi yako ya ushindi kila siku. Kama kweli umeokoka, kama kweli umeamua kumpa Yesu maisha yako, kama kweli umeamua kumpe Mungu moyo wako na umekusudia kutembea na yeye, kiwango chako cha kujitoa, kiwango cha dedication kwako mbele kwenye issue za Mungu kinaamua kiwango cha ushindi, au kinakupa tiketi ya ushindi kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako.